Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa kwa Esma Platnumz. Tuko na Esma, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Leo bwana, nimeamua kupita huku kwa hii familia kuweza kujua kwamba ni wanani walio support project ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kwa sababu familia wao wameshakataa, wameonekana kugoma, wanaonekana hawasupport project za Zuchu. Nyimbo za Zuchu anapokuwa anatoa familia waga hawasupport kabisa. Sio Esma, sio Juma Lokole, sio Mama Dangote, wote waga hawasupport project za Zuchu pale zinapo toka, kwa hivyo hawamposti. Sasa nikataka kujua kwamba hii project ambayo Zuchu kamshirikisha mtoto wao, kijana wao Diamond Platnumz, je, wataposti? Lakini Mama Dangote tumeona alichokifanya, ameposti video ya Diamond Platnumz akiwa anahesabu mapesa, na ile video ilikuwa imepostiwa na WCB Wasafi, wakaambatanisha na wimbo wa Wale Wale. So Mama Dangote ikabidi akaipenda video ya mtoto wake, so ikabidi aiposti ile video, lakini kwa sababu ile video ilikuwa imeambatanishwa na huo wimbo, akaona akitoa italeta maneno, waja wataongea, kwa hivyo ikabidi aache hivyo hivyo. Kwa maana yake akawa amesupport project kwa hivyo unaona bwana, yani ameposti video ya mtoto wake, lakini kwa kuwa wimbo wa Wale Wale ndio ulikuwa unasikika, ikabidi auache, na hivyo ndo akawa amesupport. Lakini si mtu wa kuposti vitu vya Zuchu, hata kama Zuchu akiwa labda na perform na Diamond Platnumz, labda na kile kipande ambacho Zuchu alikuwa na perform na Diamond kikanoga sana, Mama Dangote waga post. Anapokuja kuposti ni pale ambapo Diamond ana perform mwenyewe au anaimba peke yake na nini, unaona bwana. Lakini kuposti kipande cha Zuchu inakuwa ni shida. Hata kwenye video pia Mama Dangote ambao kaweza kuposti ya Simba akihesabu pesa na huo wimbo wa Zuchu ukisikika, ni kipande kile cha Diamond, sio kipande cha Zuchu. Unaona bwana, kipande ambacho Diamond kaimba ndo Mama Dangote kaposti. Unaweza kuona vitu ilivyo kali. Sasa kwa Esma yeye bwana, nimepita pia hapa kuangalia kwamba toka wimbo umetoka ameposti, lakini mpaka sasa hapana, kuna hajaweza kuposti chochote. Unaona bwana, hajaweza kuposti chochote mpaka sasa hivi hapa. Niko kwa Esma na kuna siku wimbo umetoka, aliweza tu kuandika kwamba mwisho wa mwaka kama mwezi wa kwanza, jamani, hela hamna, wateja hamna. We anasema kwamba poleni wafanyabiashara wenzangu, kuna rafiki yangu ananiambia kaweka sponsor ya milioni 1 nayo hola. Unaona bwana, so ya watu wana Juma Lokole akaja akasema kwamba nakukopesha, akacheka kwa sababu kwamba wafanyabiashara wamekuwa wengi kuliko wanunuzi, shida ndo hapo inapoanzia. So yes, huyu akasema pia kwamba yani ndio hivyo, yani humo humo kabisa, kwa sababu kwamba hilo nalo neno, alafu wengi wanauza bidhaa zinazofanana, kwa sababu kwamba ila tunategemeana, unakuta mimi nauza nguo ila nahitaji vyombo, so lazima nitakuwa mteja wa muuza vyombo. So hii sio sababu, ni basi tu hela hakuna, haipo kwenye mzunguko. Kwa sababu kwamba ukiona hivyo jua hakuna ajira, wote tunataka tufanye biashara, pesa haionekani mtaani. Kwa hivyo ni mtafutano wa hali ya juu. Huyu akasema kwamba watu wanapiga 2 in 1. Kwa sababu kwamba point kabisa. Hii pia inachangia sana wafanyabiashara wengi mno. Yakasema pia kwamba pesa ndio imepotea, zile shopping za mwisho wa mwaka hazipo tena. Mtu anapiga hesabu Januari haelewi. Huyu akasema kwamba kabisa unakuta mtaa mmoja wanauza vijora watu wote. Kwa sababu kwamba mimi nimebadilisha mpaka mganga, lakini wapi? Huyu akasema kwamba nimecheka kwa sababu kwamba achana na hawa watu wanakumalizia hela tu, msaada ni Mungu aliye juu peke yake. Huyu akasema kwamba nimeshusha na bei kwa bidhaa na mizigo kama ofa, lakini wapi? Kwa sababu kwamba toshekeni na mkipatacho jamani, toeni zaka kamili kwa Mungu ndio mtakapoona matokeo. Kwa sababu kwamba kabisa hata mimi naamini nikitoa zaka huwa Mungu ananibariki. Kwa Sasa kwamba kabisa kuna siri nzito sana kwenye kumwamini, kwenye kuwa mwaminifu kwenye fungu la kumi jamani. Mungu yupo na anatenda sana tu. Malawi 3 mstari wa 10 kuendelea. Someni, toeni zaka na sadaka. Na pia shukuru kwa hata kama hata hujapata leo, kesho Mungu atakupa riziki. Sasa kwamba hali ni ngumu jamani, hata ukiweka sponsor hakuna utakachoambulia. Yaani mwaka tu ugeuke, tuangalie namna nyingine. Kwa sasa kwamba ni kuchanganya biashara na ukiweka ubisho hutoboi. Muhimu pesa ipatikane. Kwa sasa kwamba tumetoa free delivery mwezi mmoja pia hola. Akasema pia kwamba da, yani watu wengi wanalalamika ese. Kwa sasa kwamba in short watu wengi wamefilisika kiuchumi. Mfano kwa sisi wasajili laini tunakutana na picha za NIDA, watu walikuwa kwamba tunakutana na picha za NIDA, watu walikuwa wamekatakata, ila sasa walivyo uwi hali inatisha. Ana maana gani sijui huyu. Kwa sababu kwamba na hapo watoto bado wanakusubiria wavae wale wapeleke outing, wazazi nao wanakusubiria hapo hapo, bado ada Januari. Anasema kwamba yani tafrani tupo. Mungu awabariki tu wafanyabiashara wote, milango ya baraka ikafunguke. Akasema kwamba hapo kwenye kula ndio kasheshe, bora wale wao, wewe uwe mpenzi mtazamaji, maana hawaelewi wao wanataka kula tu. Sisi wafanyabiashara kama tuliweza kuisha kwamba kuisha la corona, na hili pia litapita. Kikubwa tutumie maombi yale yale tuliyotumia kwenye corona ili tuvuke hapa. Pia wafanyabiashara wa sasa hivi waongo sana. Mtu anafungua duka zuri tu kuliko mali aliyokuwa nayo ndani ya duka. Wanatuchanganya sasa. Kwa kwamba wanatumia mtaji mkubwa kufanya decoration, lakini ukiingia ndani sasa mpaka unajiuliza au mzigo wa maana ulikuwepo lakini umeisha nini? Kumbe zile zilizokuwepo ndani ndo mzigo wenyewe. Wengi hawajawekeza kwenye mzigo au mali, ni wanatumia nguvu nyingi sana kwenye urembo. Kwa sababu kwamba hapo umeongea dia, mtu anatengeneza duka kuliko kujaza mzigo dukani. So ndio hivyo, nimejaribu kupita pita hapa ili niweze kuona kitu gani ambacho watu walikizungumza.